Wanakokota. Nadhani hata kule kwa Masai mnakuwa sio na ile mnaweka ng'ombe, mnaweka, nilikuwa naona anaweka ni mzigo huku maji hivyo. Kwa ni kitu kama hicho. Okay? Hilo ndo gari jipya ambalo alikuwa amelitengeneza. Sasa anasema kwa nini ni gari jipya? Kwa sababu chochote ambacho kwa inabidi kitumike kwa ajili ya ibada, it must ikiwa ni kile ambacho kimetakaswa hekaluni. Kama ni kitu kipya, maana yake inabidi kiwe kipya. Sisi mnaelewa tunachosema? Mungu alikuwa kwenye ibada inayomhusu Mungu alikuwa atumie vitu ambavyo ni used, badala yake wananunua kitu ambacho ni kipya. Are we together? Ndio maana utagundua wakati Elisha anamwaga chumvi kwenye yale maji, walimpa sahani mpya. Are we together? Eh? Msiunde fundisho kutokea hapo eh? Nilikuwa nawapa tu kuelewa zaidi kwa nini wamechagua gari jipya. Tunaona nasema wakalitoa katika nyumba ya Abinadabu iliyoko kilimani pamoja na sanduku la Bwana, na huyo Ahio akatangulia mbele ya sanduku. Daudi na nyumba yote ya Israeli wakacheza mbele za Bwana kwa nguvu zao zote. What a service! Wakacheza kwa nguvu zao zote, kwa nyimbo na kwa vinubi. Kulikuwa na mtindo wote wa vyombo vya muziki, si ndio? Na kwa vinanda na kwa matari na kwa kayamba na matoazi. Ilikuwa ni too powerful. Too powerful. Then angalia that too powerful ilikoishia, anasema hata alipofika kwa uga wa Nakoni, Uza akalinyoshea mkono sanduku la Mungu akalikamata kwa maana wale ng'ombe walikungua, maanake walikuwa kama nataka kudondoka. Ndipo hasira ya Bwana ikawaka juu ya Uza, naye Mungu akampiga huko kwa kosa lake, hata akafa pale pale penye sanduku la Mungu. Naomba tujifikirie pamoja. Ng'ombe anataka kudondoka, sanduku linataka kudondoka, Uza anataka kulidaka, alafu anampiga. Kosa la Uza ni nini? Ni sanduku la Mungu linadondoka, anajitolea kufanya nini? Kulizuia lisidondoke. Okay? Anataka kulizuia lisidondoke, lakini kwa kosa hilo anapata hukumu. Why? Unanifuatilia? Na usisahau ya kwamba hawa ndugu wameanza kuwa na powerful praise ambayo nyinyi waimbaji mnasema kwamba ukiimba Mungu anashuka. So maana yake was too powerful. Maandiko anasema walicheza kwa nguvu zao zote kwa nyimbo na aina nyingi ya vyombo vya muziki ilikuwa vinapigwa, lakini bado in that service mtu mmoja. Maana yake it means katika kucheza kwa nguvu, kupiga mtindo wa vyombo, Mungu hakuwapo from beginning. Sasa lazima tu makini tunaposema kwamba tukiimba na kupiga vyombo Mungu anashuka. How this moment au turudie kusoma mstari wa 5 anasema hivi: Daudi na nyumba yote ya Israeli wakacheza mbele za Bwana kwa nguvu zao zote, kwa nyimbo na kwa vinubi na kwa vinanda na kwa matari na kwa kayamba na kwa matozi. Hata alipofika katika unga wa Uza, Uza akalinyoshea sanduku la Mungu akalikamata, kwa maana wale ng'ombe walikungwama. Ndipo hasira ya Bwana ikawaka juu ya Uza. Hasira ya Bwana inawakaja wakati tukicheza Bwana anafurahi. Sio unasema Bwana anafurahi. Watu wamecheza nyimbo, mziki wa kila aina, lakini Bwana afurahishwi na hilo swala. Why? Na badala yake angalia ule mstari wanayosema Daudi akaona uchungu kwa kuwa Bwana amemfurikia Uza, ni kama kusema Bwana amemghadhibikia Uza, akapaita mahali pale Peresi Uza hata leo. Naye Daudi akamwogopa Bwana siku ile, akasema, nitalijiaje sanduku la Bwana? Basi Daudi hakutaka kuleta sanduku la Bwana kwake mjini mwa Daudi, ila Daudi akalihamisha nyumbani kwa Obedi Edomu Mgiti. Sanduku la Bwana akalitia katika nyumba ya Obedi Edomu Mgiti muda wa miezi mitatu, naye Bwana akambariki Obedi Edomu na nyumba yake yote. Kisha mfalme Daudi akaambiwa kwamba Bwana ameibarikia nyumba ya Obedi Edomu na vitu vyote alivyonavyo kwa ajili ya sanduku la Mungu. Daudi akaenda.
Daudi akaenda akalileta sanduku la Mungu kutoka nyumba ya Obed-Edom mpaka mji wa Daudi kwa shangwe. Hata ikawa watu walipolichukua sanduku la Bwana, walipokwisha kwenda hatua sita, akachinja ng'ombe. Mara kwanza sanduku limebebwa katika gari, mara pili sanduku la Bwana limebebwa katika mabega ya watu. Angalia mstari wa 13. Hata ikawa watu waliolichukua sanduku la Bwana walipokwisha kwenda hatua sita, akachinja ng'ombe na kinono. Daudi akacheza mbele za Bwana kwa nguvu zake zote, na Daudi alikuwa amevaa naivela ya kitani. Basi Daudi na nyumba yote ya Israeli wakaleta sanduku la Bwana kwa shangwe na kusautisha tarumbeta. Kwa nini mara kwanza alifeli, mara pili alifaulu? Kwa namna gani? So maana yake ukisoma katika Wafalme wa Pili, no, ukisoma no, hapo hapo Samueli wa Pili, hauoni sababu ya moja kwa moja kwa nini Bwana hakuifurahia ibada, pamoja kwamba ilikuwa ni ibada ambayo imetengenezwa kwa gharama kubwa. Ilikuwa ni sababu moja tu, walifanya hivyo bila kufuata neno la Bwana. Kwa maana yake walicheza ni vizuri, walipiga vyombo ni vizuri, lakini walichokifanya dhidi ya sanduku la Bwana ilikuwa ni kinyume kabisa na maelekezo ya neno la Mungu. Ambapo tunagunduaje hivyo? Ukienda kusoma katika Mambo ya Nyakati, usiulize kwanza mpaka nisome Mambo ya Nyakati, afu ndio nakupa nafasi ya kuuliza. Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati 16, 15. Mambo ya Nyakati wa kwanza 15. Habari ambayo inasemwa ni ile ile ambayo tumeisoma katika Samueli. Okay? Ukisoma mstari wa kwanza anasema, basi Daudi akajifanyia nyumba katika mji wa Daudi, akawapelekea akapaweka tayari mahali kwa ajili ya sanduku la Mungu, akalipigia hema. Ndipo Daudi akasema, haimpasi mtu awaye yote kulichukua sanduku la Mungu isipokuwa Walawi peke yao, kwa kuwa hao ndio aliowachagua Bwana ili walichukua sanduku la Mungu na kumtumikia daima. Okay? Subiri kwanza. Nimeanzia sura 13 kabla sura 15. Okay? Sura 13 nasema hivi: kisha Daudi akafanya shauri na maakida wa elfu na maakida wa mamia, naam na kila kiongozi. Daudi akawaambia jamii yote ya Israeli, likiwa jema kwenu, tena likiwa limetoka kwa Bwana Mungu wetu, na tutume watu huko na huko mahali pote kwa ndugu zetu waliosalia katika nchi yote ya Israeli, ambao pamoja nao makuhani na Walawi walio ndani ya miji yao yenye viunga, ili wakusanyike kwetu, nasi tujirudishie tena sanduku la Mungu wetu, maana hatukuuliza neno kwa hilo katika siku za Sauli. Nao jamii nzima wakasema ya kwamba watafanya hivyo, kwa kuwa neno hilo lilikuwa jema machoni pa watu wote. Basi Daudi akawakusanya Israeli wote toka Shihori kijito cha Misri. Okay, anaeleza hapo. Then mstari wa 7 anasema wakalipandisha sanduku la Mungu juu ya gari jipya kutoka nyumba ya Abinadabu, na Uza na Uzia wakaliendesha lile gari. Wakacheza Daudi na Israeli wote mbele za Bwana kwa nguvu zao zote, na kwa nyimbo na kwa vinubi na kwa vinanda na kwa matari na kwa matoazi na kwa tarumbeta. Hata alipofika penye uga wa Nakoni, Uza akaunyosha mkono wake alishike sanduku, kwa maana wale ng'ombe walikungua.
Okay? Ndipo hasira ya Bwana ikawaka juu ya Uza, naye akampiga kwa sababu alinyoshea sanduku mkono wake, hata akafa pale pale mbele za Mungu. So maana tunaona hii scenario imerudiwa kuelezwa. Sura 15 Daudi anatoa sababu kwa nini swala hilo lilifanyika hivyo. Anasema hivi: basi Daudi akajifanyia nyumba katika mji wa Daudi, akapaweka tayari mahali kwa ajili ya sanduku la Mungu, akalipigia hema. Ndipo Daudi akasema, haimpasi mtu awaye yote kulichukua sanduku la Mungu isipokuwa Walawi peke yao, kwa kuwa hao ndio aliwachagua Bwana ili walichukua sanduku la Mungu na kumtumikia daima. Basi Daudi akakusanya tena vikosi. Baadaye ukienda mstari 11 anasema hivi: tena Daudi akawaita Sadoki na Abiathari makuhani na hao Walawi, Urieli, Asaya, Yoeli, Shemaya, Elieli na Abinadabu, akawaambia, ninyi ni vichwa vya mbari za mababa Walawi, jitakaseni ninyi na ndugu zenu, ili mlipandishe sanduku la Mungu, Mungu wa Israeli, mpaka mahali pale alipoliamuru tayari. Kwani kwa sababu ninyi hamkulichukua sanduku. Angalia mstari wa 13, anatoa sababu. Kwani kwa sababu ninyi hamkulichukua sanduku safari ya kwanza, Bwana Mungu wetu alitufurikia, kwa maana hatukufuata sawasawa na sheria au neno la Mungu. 14 anasema hivi, basi makuhani Walawi wakajitakasa ili wapate kulipandisha sanduku la Bwana. Kulingana na kile ambacho tunakisema, tumetoka kwenye background ya kuwa habari ya kumsaidia Mungu, si ndivyo? Sema kwamba mtu aliyekombolewa unataka kumkomboa tena. Kwa ni mfano exact ambao unafanana na hiyo hali. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu lilikuwa limeagiza kwamba sanduku la agano halitakiwi kuwekwa kwenye gari, hata kama ni gari jipya la dhahabu. Sanduku la agano linatakiwa kubebwa kwenye mabega. Ambao sanduku la agano halikuwa tu sanduku la agano. Sanduku la agano lilikuwa lina juu ya sanduku la agano, kifuniko cha sanduku la agano kwa inaitwa kiti cha rehema. Kwa ilikuwa inafikiriwa Mungu anakaa pale juu ya sanduku la agano. Kwa maana kuna statement moja tumesema anaketi kati ya makerubi. Okay. Ile kuna statement inasema kwamba anayeketi kati ya makerubi, maana yake alikuwa anaaminika Mungu anaketi juu ya ile sanduku la agano. So maana yake sanduku la agano ilikuwa ni kama kiti cha enzi cha Mungu duniani, mahali ambako Mungu anaketi, anafanya maamuzi, anafanya hukumu. Uko kia mpaka hapo? So maana yake akikuwa tu kifaa cha kawaida, baada yake kwa kina tafsiri kubwa ambayo Mungu alikuwa anataka Wayahudi wajifunze kwa kuangalia sanduku la agano. Haina maana Mungu alikuwa anakaa, lakini ilikuwa limechaguliwa kuwa kiashiria au mfano wa mahali ambako Mungu anakaa. Na kwa sababu ni Mungu alimwamuru Musa watengeneze hivyo, okay? Kwa sababu kila kitu ambacho Musa kwa amekitengeneza kilikuwa kinatengenezwa kulingana na ambavyo Mungu anamwelekeza kufanya, si ndivyo? Na lengo kubwa la Mungu kuambia atengeneze hivyo kwa sababu kile anachokitengeneza kitakuwa ni kiashiria, kitakuwa ni mfano, okay? Mfano wa Mungu kukaa katikati yao. Kwa maana yake Mungu alikuwa anachagua kuweka nguvu zake na utukufu wake kwenye vile vitu kwa sababu ilikuwa ni ufunuo kamili wa jinsi ambavyo atakuja katika ubinadamu. Maana tukisoma katika kitabu cha Yohana anasema ni neno lilifanyika mwili akakaa kwetu. Neno akakaa ni neno taba, neno akakaa ni kitenzi ambao nomino wake inatafsiriwa neno taba na kuhema. Kwa tunasema akakaa kwetu, maana yake Yesu Kristo ni uhalisia wa hema ambao Musa alitengeneza jangwani, ni uhalisia wa sanduku la agano, ni uhalisia wa meza. Kila kifaa ambacho Musa alitengeneza jangwani kilikuwa na ufunuo wa Kristo, ambalo ile hema ambayo alitengeneza jangwani ilikuwa ni kiashiria cha Mungu katikati ya watu wake. Haina maana Mungu alikuwa anakaa kwenye hema, ilikuwa ni ishara ya Mungu kukaa miongoni mwa watu wake. Wakati Yesu mwenyewe, Yesu kiashiria, yeye ni Mungu mwenyewe yupo miongoni mwa watu wake. Ni kama vile kusema hivi, tukiwa na picha ya rais hapa, haina maana rais yuko hapa, lakini jaribu kufikiri ni picha ya rais yo, nimeichukua niko pale mbele ya watu naichana chana hivi, nini kitakachotokea? Takamatwe. Lakini nikamata sio rais, ni kiashiria cha kwamba hiyo ofisi iko chini ya rais, hii awepo ndani ya ofisi, asiwepo ndani ya hiyo ofisi, lakini kile ni kiashiria chake. Nikifanya chochote katika kile kiashiria, maanake nashtakiwa.
Unasikia ninachokisema? Au unaelewa ninachokisema? Ni kama bendera ya taifa sio taifa, lakini kuchukua bendera ya taifa ya Tanzania ukienda kuichoma, unapokuwa so maana yake ndio hivyo kwamba ile hema kukutania haikuwa Mungu wala Mungu hakuwa akai pale, lakini Mungu alichagua kuruhusu utukufu wake ukae pale kwa sababu ilikuwa ni kiashiria ambacho yeye mwenyewe amekiamuru kitengeneze kuwa ni kiwakilishi cha kucommunicate uhalisia wa namna ambavyo yeye atakuja katika ubinadamu. Ikiwa umenielewa na nipate. Yeah. Sasa kwa maana yake chochote mnachokifanya ambacho kiko tofauti na kile ambacho amekisema, maana yake mtachafua taswira ya lengo la yeye kuambiwa atengeneze hema ambayo ina communicate ujio wake duniani. Anachokisema maana yake, kwa mfano amesema mtengeneze, mtumie mti wa mshita, mkatumia mti wa mwarobaini. Maana yake mnachokifanya mna disqualify aina ya ujumbe, mnaudogodesha ujumbe ambao Mungu alikuwa ameuchagua. Labda niwape mfano. Kwa nini Mungu amechagua mti wa mshita? Mti wa mshita ni mti ambao ni vigumu kuharibiwa na wadudu, kwa ni imara. All together, ambao ukienda kitabu cha Isaya sura 53 ndo ule mti ambao ulikuwa unatumika kutengeneza vifaa vya hema, ndo ule mti ambao Kristo anaitwa, anasema mche mororo. Neno mche mororo maana yake ni akasia, ni mshita. So na kitabu cha Isaya Yesu anaitwa ni mshita, alionekana mbele zake kama mshita. Msikia ninachosema? So maana yake mti wa mshita ulikuwa unawakilisha binadamu wa Kristo. Kwa maana yake mkichagua mti mwingine mkaweka mti mwingine, maana yake ubinadamu wa Kristo ulikuwa ni ubinadamu kamili, si ndivyo? Ukichagua mtu mwingine, maana yake unasema ubinadamu wa Kristo ulikuwa ni imperfect. Iko ni kitu kadogo tu, lakini ndani yake kana theolojia kubwa ambayo inatakiwa ku be preserved mpaka Kristo atakapokuja. Kama mnanisikia ninachokisema? Eh? Okay. Kwa maana hiyo, maana yake wakati Mungu anawaambia kwamba sanduku la agano ambalo tumesema kifuniko cha sanduku la agano ilikuwa ni kiti cha rehema cha Mungu, mahali ambako Mungu anaketi, si ndivyo? So maana naweza kusema sanduku la agano lilikuwa ni kiashiria cha mahali ambako Mungu anakaa, kwa ni uwepo wa Mungu, alright? Si ndivyo? Mungu aliamuru ya kwamba mnapolihamisha sanduku la agano mahali mpaka mahali, libebwe katika mabega, libebwe na watu, okay? Wawepo watu mbele, wawepo watu nyuma, wamelibeba sanduku, okay? Lakini kipi ni rahisi, kubeba sanduku ndani ya gari na kubeba sanduku ndani ya katika mabega? Ndani ya gari ni rahisi. Lakini kwa nini Mungu asichague njia rahisi, achague njia ngumu? Kwa sababu kuchagua kwamba sanduku la agano libebwe katika mabega, ana ujumbe maalum all together, ambao ujumbe ni nini? Gari ni kazi ya mikono ya wewe Blai, wewe ni kazi ya mikono ya Mungu. Kwa maana yake kinachobebwa Mungu abebi kwenye kazi ya mikono ya Blai, Mungu anabebwa na kazi yake aliyoifanya. Nisikia kusema wewe umetengeneza gari limbebe Mungu, Mungu amekutengeneza wewe akae ndani yako. Umeona tofauti? So maana yake kama Mungu akikaa kwenye kazi uliyoifanya, hawi Mungu, anakuwa ni kiumbe chako wewe. Unasikia ninachokisema? Unaelewa? Yaani kama Mungu leo hii akikaa kwenye kazi ya mikono yako wewe, maanake umemdogodesha Mungu kwa kiwango kwamba I can afford you. Unasikia ninachokisema? So maanake from beginning Mungu alichagua kukaa kwenye nyumba ambayo yeye ameijenga, sio nyumba ambayo Blight ameijenga. Are together? So maanake alivyokuwa anasema inabidi wabebe mabegani, kumbuka hao ndo watu, okay? Ndio maskani ambayo Mungu ameichagua. So from beginning Mungu hakutaka kukaa kwenye nyumba ambazo zimejengwa na matofali, zimepambwa na dhahabu, kwa sababu dhahabu kwa Mungu sio kitu. Thamani ya mwanadamu ni kubwa kuliko dhahabu, na kinachofanya thamani ya mwanadamu ni kubwa kuliko dhahabu kwa sababu ameumbwa kwa mfano wa Mungu na sura ya Mungu. Kwa maana yake, kwa tafsiri nyingine, binadamu ana thamani kuliko chochote kinachoonekana. Are together? So maana yake namna kumheshimu Mungu si kurepress kile ambacho amekisema Kwa cha kwako wewe ambacho unakiona kinafaa. So maanake gari jipya ni zuri, lakini ugunduzi wa mwanadamu, ila Mungu hakuchagua hivyo. Ndio maana lazima tuwe makini sana tunapokuwa tunafanya dini na science. We need to be very careful. Kwa mfano tupo kwenye ibada tunaabudu, then tukawa na ile projection, tuna project njiwa anaenda hivi. You see? Those yale mambo kwenye maandiko unaweza kusema ni kama ni gari jipya. Kwa nini? Kwa sababu tuna create atmosphere ya watu kufikiri ambacho sio Mungu na wakaanza kuweka Mungu katika akili zao. Okay. So maana yake kwa nini watu wabebe watu lisibebe sanduku? Kwa maana from beginning Mungu alichagua kukaa ndani ya mwanadamu. Ni kama kusema kwamba wenye assignment ya kubeba uwepo wa Mungu from one area to another area sio object, ni man. Powerful, eh? So wanavyochagua another kind of alternative ni kama vile ambavyo Kaini anajua kilicho bora ni wanyama, si ndivyo? Badala yake analeta nini? Kwamba kwa nini Mungu atake tu uhai wa mnyama, mimi nampelekea mazao. Imaanisha kutoa mazao si kitu kibaya, lakini sicho alichokiamuru. Ndio maana nimwambia Kaini ya kwamba je, ukifanya vyema utapata kibali. Maana yake Kaini alikuwa anafahamu Mungu anachohitaji ili aweze kuhusiana na mtu. Alright? Uhusiano wa Mungu na mtu tangia dhambi utokee, maana yake lazima pawe na nasema kiunganishi. Utakatifu wa Mungu unahukumu dhambi, alright? Sasa badala ya Mungu kumhukumu aliyetenda dhambi, yule aliyetenda dhambi anatumia kifo cha mnyama kama kulipa the penalty of sin. Kwa maana yake Abeli anavyopeleka mnyama, maana yake anakuwa na utambuzi wa kwamba ni mwenye dhambi, anahitaji kupatanishwa. All together. Wakati Kaini anavyojua kinachotakiwa kufanyika, anapeleka mazao. Na mwingine kusema kwamba kwa nini tu Mungu uchague wanyama, kwa nini usichague mazao pia? Unapokuwa so maana yake ni kama vile anamtengenezea Mungu alternative ambayo hakuichagua. So maana yake kuchukua kwenye gari jipya ni very marvelous, ni nzuri mno, lakini sio namna ambayo Mungu alikuwa amechagua. Kama kubeba kwenye mabega ni old fashion to them. Wameshingia kwenye teknolojia ambayo unaweza kubeba kwenye mizigo. Na hata wakati Mungu anatengeneza, anawaambia tengeneza hema, imaanisha magari yako hapo. Wametoka Misri ambao walikuwa na magari mazuri zaidi yanaendeshwa na farasi. Yaani kwa nini Mungu achague kwamba ibebwe katika mabega ya watu? Ni kwa sababu mwenye sifa katika uumbaji wote wa Mungu who carry the presence of God from one place to another place. Kwa maana yake Mungu angekubali kifaa kitendea kazi, maana yake paka wakati tungehalalisha fundisho la kutumia leso kuponya, maji kuponya. Maana yake timisi unaweza kumchukua Mungu kwa mfano, kwa mtu ambaye anachukua maji ya upako, mafuta ya upako, tafsiri ni kwamba amemchukua Mungu ameweka kwenye kichupa. Hana tofauti na mtu ambaye amechukua gari kubeba sanduku la agano. Na ampendi mafuta ya upako, eh?
Hamna.
You see? So maana yake walisubstitute kile ambacho Mungu amekichagua kwa kile ambacho Mungu hajachagua. Na pamoja kwamba Mungu hajachagua, ila wanasemaje? Walicheza kwa nguvu zao zote. Ndio maana sisi ambao ni waimbaji ambao tunaongozaga praise na nini, huwa tunaridhika tukiona watu wanatoa jasho, eh? Yaani tunasema yes, Mungu alikuwa miongoni mwetu. No, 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 no. Sio hivyo niketa. Lazima tuanze ku access kila kitu ambacho tunakifanya, je, ni according to the word of God? Maana mara pili Daudi akaenda kukaa chini na kujiuliza swali, nini ya mahali ambapo nimekosea? Kwa nini kile ambacho kilikusudiwa kuwa baraka baadaye kimesababisha kuondolewa kwa uhai wa mtu mmoja? Why? Kumbe kosa sanduku lisinge dondoka au ng'ombe asingejikwaa kudondoka kama lingebebwa kwenye mabega. Kwa maana yake kosa alikuwa sanduku taka kudondoka. Kosa ni wao kuto kuzingatia maelekezo from the beginning, yakaja kupelekea mwishoni mwa tukio mambo ya mabaya. Na kwa tafsiri nyingine ni kwamba kwa mfano ile nini? Okay, tuashumu kwamba tuashumu, lakini isingewezekanika. Mungu angeruhusu ibebwe kwenye sanduku, libebwe kwenye gari. Okay, tuashumu kwamba makuhani ambao wamebeba sanduku lile wamejikwaa, taka kudondoka. Hautaki kumsaidia Mungu kubeba kitu ambacho ni cha kwake.
Yaani kama kusema kwamba Mungu anataka kudondoka, wewe ndo una come to give help. To give help. Maana ni kama vile Mungu huwezi kujisaidia, I want to help you to do something. Hivi unafahamu hiyo kwamba Mungu anakaa kwenye katikati ya makerubi, huwezi, na unasoma kabisa hao makerubi wana mabawa, wanapaa. So maana yake kama Mungu atahitaji sanduku lisidondoke, hahitaji mkono wako kufanya nini? Hata yani hahitaji wewe, hahitaji. Liacheni idondoke. Tuone kama itafanya nini, litadondoka. Au together. So maana yake kile ambacho anakifanya huyu ndugu ni kosa, kutaka kumsaidia Mungu katika namna ambayo haitakiwi kufanya, kwa sababu hukuwa utakiwi kuligusa sanduku la agano. Kulikuwa na watu maalum ambao wanatakiwa kufanya hivyo, na wanafanya katika masharti makubwa. Kwa nini Mungu alifanya masharti kubwa? Alifanya hivyo kwa sababu ilikuwa ni namna hiyo mwanadamu ataona shimo kubwa la dhambi ambazo anazo na namna ambavyo dhambi inamweka mbali kabisa na utakatifu wa Mungu, ili atakapokuja katika binadamu akisema kwamba nimelipa dhambi zako, huwezi ukathamini wokovu isipokuwa umefahamu uzito wa dhambi. Huwezi ukathamini wokovu isipokuwa umefahamu nini maana ya jehanamu ya milele. So maana yake ukifundishwa kwamba umesamewa, inaweza ikasound kwamba ni too simple, umesamewa, lakini ukijua huo msamaha umetolewa kwa dhambi ipi ulioifanya, na kama usingesamehewa dhambi ingeleta matokeo yapi, utajifunza kuheshimu wokovu. All together. Ndio maana wakati fulani before you teach salvation, teach about sin, teach about hell. Na nakwambia kweli, kabla hujafundisha kuhusu wokovu, mfundishe mtu dhambi ni nini na dhambi ingekupeleka wapi kama Kristo asinge interfere. Then after hapo mfundishe neema. Yaani kwamba muoneshe mtu the consequences ya rebellion against God inavyolipwa. Alafu katika mazingira hayo mwambie kwamba Kristo alifanya kwa ajili yako, ata understand. Wakati ukisema tu kwamba Kristo alikufa kwa ajili yako, yani ni kauli ya kweli, lakini to us inaweza isiwe na uzito kama Adamu angeambiwa Kristo amekufa kwa ajili ya dhambi zako. Kwa nini? Kwa sababu Adamu anafahamu at the moment amekula tunda baada ya kumtenda Mungu dhambi, nini kilitokea? You see? Anaelewa ile ana ile picha, na akiambiwa kwamba Kristo amekufa kwa ajili yako, amekusamehe, anaelewa nini maana ya msamaha, kwa sababu tayari amejua what is the sin. Unaelewa? Lakini also anafahamu the consequences ya kile ambacho amekifanya ni zipi. Ndio maana tukitaka tuelewe wokovu uliopatikana katika Kristo Yesu, hakuna budi kujifunza what is the sin, what is the hell. Au wengine, what is the sin, what is the capital punishment of sin? Nini ni adhabu ya dhambi? Tuko pamoja mpaka hapo? So maanake mfano kama huu unakuwa ni kielezo ambacho kinatufundisha mambo mengi sana. Hawa watu wamecheza mbele za Bwana. Hawa watu walikuwa na drama, walikuwa na kila aina ya kifaa ambacho kinatakiwa kipigwe mziki wa kupendeza, lakini namna hiyo haiwezi kawa sawa kama kuna jambo miongoni mwa yale yanayofanywa limekiuka neno la Mungu, kile ambacho Mungu amekisema. Mungu sio mizimu ambayo inapendezwa na mziki wa ngoma. Mungu sio aina hiyo ya mtu. Unaelewa?